Nipo katika uzinduzi wa Khadija Mwanamboka na Nida. Hapa ni kwa ajili ya kukuonesha mavazi ya Kitanzania yanayobuniwa na mbunifu kutoka Tanzania, zikitengenezwa ndani ya Tanzania na kiwanda kinachomilikiwa na Watanzania. Mimi naitwa Lati Latty na hii ni Bongo5. Habari yako Khadija?
Nzuri.
Hongera kwanza.
Asante sana.
Ni wanawake wachache sana wenye kuthubutu kama wewe kuweza kuanzisha kitu na kikafika hapa. Unazungumziaje hilo?
Nadhani kama ulikuwepo mwanzo ulinisikia, nimeanza nikiwa na miaka 18, 96, kipindi hicho hata hamna tovuti, hamna. Kwa hiyo nahisi mimi kama Khadija binafsi ni sijui niseme nini, mimi huwa siogopi kitu. Nikitaka kufanya kitu nafanya, kwa sababu at the end of the day, mradi najua simkwazi mtu, simkosei Mungu wangu, sivunji sheria ya serikali. Kwa hiyo nahisi nashukuru Mungu kanibariki kwa kipaji. Mimi ni mbunifu na nitakufa nikiwa mbunifu. Sasa Watanzania wakiwa hawakusikii kwenye fashion show, Khadija siku hizi hafanyi nguo. No, mimi ni hata utambulisho wangu popote ukienda duniani na unijua mimi ni nani, ni mbunifu. Hata niuze almasi, lakini Khadija ni mbunifu. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu vile tumeungana na kampuni ya Nida ambao wao wanawezesha wakulima wa pamba kuzalisha pamba iliyo bora, tuweze kutoa vitenge ambavyo viko bora. Vile vile tuna hii kama nilivyosema ni fashion revolution, kwa sababu leo fundi alikuwa anakaa kibarazani anasubiria nguo mbili tatu. Kama tukiweza kumpa nguo uhakika wa nguo 500, si anaboresha maisha yake na familia yake. Kwa hiyo tunaenda different direction. Kwa hiyo mimi kama Khadija, ubunifu wangu unaopeleka different direction, nilivyosema nataka niwafikie Watanzania wengi kwa lengo mawili: wavae nguo zangu mimi nifarijike kama mbunifu, vile vile wachukue fursa waziuze kwa bei iliyo chini sana. Na nguo tunazo za watoto wa kike na wa kiume, tuna za kina baba, tuna za wakina kaka, tuna za kina dada na za kina mama. Kwa hiyo nimejaribu kumfikiria kila mtu,
Hata wenye miili mikubwa kama mimi.
Sasa mimi mwenyewe unanionaje shoga yangu? Kwa hiyo yani kila mtu kuna hiyo, kuna design mpaka nimeipa jina langu. Ni zile shirt dress, nimeita Khadija Extravaganza. Unaona? Kwa hiyo na kila nguo ina jina lake. Kwa hiyo mtu akioda anaoda jina, kuna Mwajuma, kuna Belinda, kuna Shamimu, kuna sijui Siwema, kuna Rabia. Kwa hiyo kila nguo ina jina lake ili mwezeshe mtu aweze kuoda. Na kampeni iko kubwa sana kwa sababu tunataka kwenda global. Zitakwenda kuuzwa Marekani, tutajaribu kufanya maonyesho mbalimbali. Mwakani tutakwenda Marekani, tutakwenda Germany, tutakwenda Italy. Kwa hiyo kwa sababu unajua sasa hivi wenzetu kule ni baridi. Hizi ni nguo za summer. Kwa hiyo huwezi kwenda kuuza nguo za summer kipindi cha winter. Kwa hiyo mwakani hasa ndio promotion kubwa. Hapa tumezindua tu. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania kama walivyoniunga mkono nikiwa na miaka 18 na leo hii inshallah nitakuwa na miaka 40 mwezi ujao na bado nafanya mitindo. Kwa hiyo naomba waendelee kunisupport sana. Media ya Tanzania nashukuru sana, wamekuwa very supportive, na sasa hivi sio tu magazeti, mambo yenu ya mitandao it's very big. Mtu ana type tu Khadija ka interview kangu kanatokea. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, nafarijika, nashukuru sana.
Mtu akitaka mfano kama hii hapa, mtu ameipenda lakini hajajua inaitwaje, mfano kama mimi nimeipenda sijajua inaitwaje. Inaitwaje hii kwanza?
Okay. Hii inaitwa Mwanahamisi Cheka.
Mwanahamisi Cheka.
Maana
Nini Mwanahamisi Cheka?
Si unaona kwanza imekaa haikubani. Sasa utacheka, huwezi kununa. Umeelewa? Ndio maana nikwambia kila nguo ina jina lake. Unaona? Tumejaribu kuja na kitu tofauti na kama nilivyosema tunataka bei ni za chini sana, yani nguo haizidi 20,000. Kwa hiyo kila Mtanzania aweze ku afford, unaona? Na aweze kuvaa, ni kama ile fahari ya Tanzania, unaona? Kwa sababu pamba inalimwa na wakulima wetu, unaona? Na mimi nimefanya tu kuiboresha. Yeah.